Riyaa kitu kibaya kabisa, inaburuta na kuyafuta amali zote, zinaisha. Amali njema ulizozifanya zote kwa sababu ya riyaa zote zinabomoka zote, haibaki hata moja. Kila ulichokifanya kwa riyaa kinaanguka. Na miongoni mwa alama za riyaa ni kupenda kusifiwa. Wataka wewe ufanye amali watu wakusifu, na ukisifiwa mwenyewe uchekacheka, hela basi hujaona pale ilikuwa na hiki na hiki na hiki, waongezea na wewe. Ukisifiwa kwa kiwango fulani waona kwa nini pale kansifia vile, mnakati mimi niko zaidi ya hapo. Wajichunguze tu, wapendaje katika kusifiwa sifiwa na maneno kama haya. Watu wakikusifu, hadithi imekuja wala yasihu, yani fihi ma fihi, imekuja athar sawa. Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun, hey Allah, usiniadhibu kwa kile ambacho wanakisema kuhusu mimi. Waghfir li ma la ya'lamun, na unisamehe kwa yale wasiyojua. Waj'alni khairan mimma yadhunnun, na unijalie mimi kuwa ni mbora zaidi kuliko vile wao wanavyodhania. Kwa sababu masala ya tazkiyatun nafsi na watu kusifiana, na wewe ukisifiwa cheka cheka pale wafurahi, kama vile waambia zid. Mtu anaweza kutajwa kwa kheri na kadha wa kadha, lakini ihimili, ibakisha nafsi yako, lakini kupenda kusifiwa. Kuna watu yuhibbuna yuhmadu bima lam yafalu, wapenda kusifiwa kwa mambo ambayo hata hawajayafanya. Huyu hafidhul Qur'ani hana hata sura moja alihifadhi, zote zimemtoka, hakuna muraja, hakuna chochote. Asifiwe kwamba huyu hafidh. Wewe mwenyewe una raha katika nafsi. Sasa usiwe hivyo, talibu ilmi hawi namna hiyo.